Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Rayvanny. Fahyma.
Mrembo.
Fahyma bwana, anazidi kupewa pole, comment za kutia huruma na kuona na kuonekana kwamba Fahyma ameonewa sana na Rayvanny.
Okay. Lakini mie wanaompa pole hata sioni hata kwa nini unampa pole, kwa sababu kuachana huwa kupo, kwa sababu watu shagaachana sana. Hao ndo wanaokuwa wanasababisha hata wanamtisha huruma, lakini ni kawaida sana. Ukuta hata huyo anayempa pole yeye pia shagaachana mpenzi wake, kwa sababu hakuna mtu ambaye ukiambia kwamba wewe ule naye sasa hivi ndo mpenzi wako wa kwanza ulianza naye mpaka sasa mmezesha mpo naye, utaambiwa hapana. Unaona, walio wengi watasema hapana, ameshakuwa na mahusiano tofauti tofauti kama wasichana sita hivi shaachana nao, lakini mpaka sasa hivi niko single. Mwingine anasema kila mtu anaongea la kwake. Lakini sasa hivi Rayvanny kuachana na Paula na huyo Rayvanny wanachukua na kwenda kwa Paula, wanachukua vile ni issue kubwa sana, wakati kuachana ni kawaida. Mimi naona tu ni kawaida, waseme tu ndo wanawake wengine wanakuwa wanataka waone tukimpa huruma huruma atasema nini, wataka wapate umbea, so unajua.
Hapa naona Fahyma bwana akaweza kuposti picha zake mbili tu, alafu nakuja na kusema kwamba kila kitu ni expensive, kila kitu ni gharama.
Okay.
Baada ya kusema hivyo, huyu hapa anajiita Tanasha Nation amekuja na kusema kwamba Fahyma kama star girl, kwa sababu kwamba Mungu yupo na wewe. Anasema Mungu hatakutupa, anasema tunakupenda sana.
Sawa.
Unaona comment kama hizi, Mungu hatakutupa.
Mungu yupo na wewe na Mungu hatakutupa, tu nakupenda sana.
Umeongea saa kwamba utatuua sasa. Umeongea saa kwamba mtoto wa Kitanga, mashallah, mzuri wetu.
Mrembo kama mrembo. Watu wanaongea kwa kusema kwamba hivi Rayvanny alikosa nini mpaka akaamua kumwacha mdada mzuri kama akaenda kwa Paula. Vitu special. Kuna kila mtu ana tofauti wake.
Yeah? Yeah.
Wewe si kuona kwamba hivi Rayvanny alikosa nini mpaka akamwacha akaenda kwa Paula. Kuna vitu ambavyo kila mtu anaweza akawa amekamilika kwa 100%.
Lakini wanasema Tanga ni ndiko mapenzi alikozaliwa.
Lakini sio wote wanaotokea Tanga wanajua mapenzi. Mapenzi yalivyo, lakini sio kila mtu anatokea Tanga anayajua mapenzi vizuri.
Kweli eh?
Kuna wengine ya kabisa. Yaani
Unaweza ukaoa Mtanga akazidiwa na Msukuma tu.
mbali mno tena, yani sana. Unajua yani mapenzi bana ni kujifunza wewe mwenyewe sometime. Unajikuta mtoto kazaliwa hata wapi, hata huko Bukoba si wapi mbali kule, lakini akawa ni mtaalamu, anayajua mambo kuliko hata mtu ametokea Tanga. Sio unaomba kama nasifika mapenzi alizaliwa Tanga si nini kwa ni mvivu, lakini wana mamjonjo mengi ni nini vitu kama vile. Kwa sababu unakuta kuna Mtanga ambaye ameoa hata Mwanza. Kuna mtu wa Tanga ambaye ameoa Dar, ameoa Mzaramo. Kuna mtu wa Tanga ameoa, yani unajua zile yeye mwenyewe tusema mimi siwezi kwa huko Tanga hakuna cha mapenzi wala nini. Anaoa sehemu nyingine tofauti ambako na watu wanakotegemea, wanakosifiwa.
Okay. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kuda dada Deki wamejiandaa na vita sio? Sasa itakuwaje?
Unajiandaa na vita.
Sasa kwamba anakumbuka vita wakati bwana kashaka takamba. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwa hiyo unaingia vitani sio? Sasa kwamba tatizo bado hajajua adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Maana Paula naye itafika kipindi ataachwa tu. Maana the cute one not yet born.
Mzuri hajazaliwa. Na hiyo kauli inaenda inaishi kwamba mzuri hajazaliwa, na kile kitabu kile.
Hivyo inakuwa na maana gani?
Ni kitabu kimoja hivi cha kama sio riwaya, alafu na movie kaja katolewa ya kizungu hivi, na inasema mzuri hajazaliwa. Kwa hiyo wazuri wanaendelea kuzaliwa kila kukicha, lakini mpaka yule ambaye ni mzuri kabisa wa mwisho bado hajazaliwa. Kwa hiyo wote mjichukulie wa kawaida. Usije kuona mimi ni mzuri kumbe mzuri.
Kwamba the cute one not yet born.
Yeah. Bado kabisa hajazaliwa. Usijione wewe ni mzuri. Kwa nazidi atakuja kazuri kingine, katoto ni kazuri, kumbe na kile sio kazuri. Katakuja kingine tena kwa mzuri bado hajazaliwa mpaka dunia itakapokwenda kuisha tutakuwa tujampata mzuri ni nani. Kwa hiyo wazuri hajazaliwa.
Da. Huyu mwingine hasa kwamba wamuue mama mkwe Kajala. Kwa sababu kwamba yani ingependeza kama ingekuwa kwamba kama angekuwa dumu la petroli kama angekuwa na dumu la petroli pembeni.
Naona hiyo picha unajua kapiga picha hizo ameshikilia kabastola nini. Kwa hiyo ndio watu wanamwambia kwamba hapo kidogo unajiandaa kwa ajili ya vita na mambo makubwa.
Sasa kwamba mapenzi vita hawataki aendelee. Kwa sababu kwamba tunaamini unajiandaa kuendeleza mapambano katika majukumu yake ya kila siku.
Anasema kazidi kujiimarisha katika majukumu yake Fahyma. Sasa kwamba kwa hiyo ukinunua hiyo nguo unapata na bunduki, sio?
Nguo ya Fahyvanny.
Maana sasa anatangazaga nguo.
Alafu hiyo kwa maana yake kila kitu unakuwa unapewa kwa pamoja. Nguo pamoja na bastola ya kukulinda. Okay.
Kwa saa kwamba mimi nimeuliza tu jamani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba, anasema kwamba Fahyma Queen, kwa sababu kwamba kama mauaji yatatokea, kama kuna mauaji yatatokea soon.
Watu wanahisi hivyo eh? Dalili.
Wanasema wanahisi kama kuna mauaji yatatokea soon.
Okay.
Kwa sababu kwamba anza gym tu mama na mama.
Piga mazoezi sana. Paula ndo akashachukua mtoto. Ile voice note zile ambazo zilivuja ya, inasikika Fahyvanny anasema kwamba please nakuomba nisaidie. Nataka ujue mfuatilie Paula au mfuatilie na Rayvanny wanachokifanya kila siku, afu unaniletea nakuomba niko chini ya miguu yako. Akasema sasa mbona zamani sana ndugu yangu.
Kuna voice note hayo? Mimi sikuwepo hiyo.
Ulikuwepo kabisa ndugu yangu. Sema labda hukufanya, nilifanya kazi nikuwepo peke yangu, lakini nilikuwa napiga kazi nyingine, lakini shapatia wanatugeza naye ililetwa na Juma Lokole. Juma Lokole akasema kwamba kuna voice note zimevuja. Hizo voice note anamtuma bodaboda, Fahyvanny anamtuma bodaboda amfuatilie Paula anachokifanya kila siku, wana Rayvanny wanaamkaje, wanakula nini, wanapita wapi, kila yani nataka ajue.
Alafu baadaye sasa sinaendelea tu kujiumiza au?
Yes, ndio hivyo manake sasa ni kuumia, labda wanachukua video wanaletewa, wana kiss, unaumia zaidi kwa unajua zile. Kwa hiyo maisha, mapenzi ni hatari sana. Mapenzi ni moto, mapenzi ni mazito sana. Kwa mdada watu anapitia wakati mgumu sana. Atazoea tu lakini anatuma bodaboda. Sasa bodaboda huyo, si ni bodaboda wa Paula, si ni bodaboda wa nani? Kwa sababu nilikuwa najiuliza sasa huyo bodaboda anayemfuatia kila siku manake anakuwa anajua details za Paula. Labda ni bodaboda wa Paula Na Paula kwa kila siku.
Manake lazima awe bodaboda wa Paula anayetumiwa na Paula.
Sasa yeye anabidi amuombe. Nakuomba basi, nakuomba please, nakuomba basi, naomba ufanye kina hiki.
Atoe hela tu mabodaboda kwani?
Wengi tu mbona kubali tu kwamba kwa siku shilingi ngapi, kwa siku gani napiga ruti na napataga 30,000. Basi hiyo 30,000 utakuwa unanipa. Mimi siendi sehemu yoyote, ni kushinda pale pale tu kwa Paula na kuna mcheki. Kaingia, kaingia sasa hivi katoka.
Kumbe ndio kudanganya.
Kama kini sasa hivi anaelekea sehemu fulani.
Afu nafanyaje?
Kujiumiza bure. Anakuwa anaumia bure tu yeye mwenyewe. Ndio hivyo, lakini nguvu ya mapenzi, power of love.
Kwa maana yake inapoonekana kumbe anateseka Fahyma.
Yeah, mapenzi yana nguvu sana. Unasikia power of love, kuna movie, kuna nyimbo, kuna nini. Mapenzi hatari sana.
That powerful love.
Mapenzi ni hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba sasa Paula anakujaje hapa? Mwacheni mtoto wa watu jamani. Kwa sababu kwamba acha anasemaje huyu? Anasema mother of the world. Au mwingine sasa kwamba mama mtu, kwa sababu kwamba usiue mama, usiue. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.